J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000.
Tuweze kuzungumza na mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga ambao vinashiriki kimataifa na vinapeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kuweza kujitokeza uwanjani. Tumeona kuna baadhi kama upande wa Simba kama mashabiki wameanza kususa susa hivi.
Nachopenda kuambia wanachofanya kama wamesusa kweli, watakuwa waitendei haki timu yao na wajitendei haki wao wenyewe. Isipokuwa labda naweza nikahisi kwamba mechi hizi kubwa kubwa hatujazoea pengine kuchezwa Ijumaa alafu ikajaza vile, labda wengine wako makazini, wako katika kujitafutia riziki, kwa sababu sio weekend kama ilivyozoeleka. Najaribu kuwatetea kwa mlengo huo, lakini kwamba wamesusa, hiyo kauli mimi naona sio sawa sawa na ipaswi kuzungumzwa sana, na hawapaswi kufanya hivyo, kwa sababu kwani wajibu wa shabiki ni nini? Wajibu wa shabiki kadiri ninavyofahamu mimi ni kuiunga mkono wake, kuiunga mkono timu yake mvua jua, na maanisha katika hali zote, dhiki na faraja, misemo mingi ya Kiswahili. Pale wanapata matokeo chanya, wao wanapaswa kuwa nao, wanapata matokeo hasi wanapaswa kuwa nao, kwa sababu nao wana nafasi yao. Wachezaji mule uwanjani wako 11, wao ni wachezaji wa 12. Sasa wasipoenda, maana yake wanakwepa jukumu lao la mchezaji wa 12, alafu matokeo yakiwa hovyo hawana haki basi ya kulalamika. Sio, unaelewa vizuri? Wao wanatakiwa wajitokeze tena kwa wingi mno. Ukijitokeza kwa wingi una faida mbili. Moja, zomea zomea ile shangilia shangilia, mnawavuruga wachezaji wa upinzani kisaikolojia ili nyinyi mpate nafasi. Pili, mnainua morali ya timu yenu. Kuna wakati dakika 90 nyingi shekhe, hawa ni binadamu. Kuna wakati labda wako down, ile shangilia shangilia yenu wanajiona bado waamke tena. Lakini pia kujiona kwamba kuna watu kama 60,000 hivi mfano wamejaa kwa Mkapa, wanatunga mkono sisi, wanajiona wana deni lazima walilipe. Wale wametoka mbali huko, wametoka Kimarabonyoko huko, wametoka Chamazi, wametoka Kibaha, wengine wametoka Mwanza, wametoka Mbeya, wamesafiri. Yes, wametoka sijui Temeke, maeneo mbalimbali, Bunju, wengine nje ya nchi pia. Wapo unajua wanatoka ukanda wa Afrika Mashariki. Hizi timu zina nguvu sana. Halafu walegeze kamba. Lakini kama wanapocheza hivi hamna watu wa kutosha, niwakumbushe, miongoni mwa adhabu kubwa sana kwa klabu pindi zinapokiuka baadhi ya masharti ya michuano ya CAF ni kucheza bila mashabiki. Bonge la adhabu. Yaani kucheza bila mashabiki ni adhabu kwa wachezaji. Sijui unanielewa? Sasa wao kutoenda uwanjani kushangilia timu zao, wanaziadhibu timu zao. Yaani hawana kosa lolote kwa CAF wala popote, alafu wao wanazipa adhabu. Wasifanye hivyo. That's one. Second, ili nataka kuelezea lile la kwanza. Timu inapopata matokeo sio mazuri, hapa ndo wanatakiwa wajitokeze kwa wingi mno kuwashangilia ili kuongezea nguvu, sio kinyume chake. Kwa sababu ukifanya kinyume chake, maana yake nyinyi sasa mnahalalisha hayo matokeo yaendelee kuwa ya hovyo. Wachezaji watajiona wanyonge. Matokeo yake, kumbuka, hawa ni wachezaji, wana wajibu kwa mwajiri wao, na wajibu wao, haki zao huwa wanazipata hata pale wanapopata matokeo mabaya. Lazima hilo kwanza tulitambue. Yaani imetokea kwa mfano wamefungwa 1-0. Sidhani kama kuna clause za kwenye mikataba, kuna vipengele eti mkifungwa mshahara hamna. Sana sana watapunguza kukosa kina kitu kinaitwa bonus. Sisi tunaelewana? Mishahara itakuwa pale pale, haki zao ziko pale pale. Wanaoumia watakuwa mashabiki na wanajiumiza wenyewe kama hawataenda uwanjani kuunga mkono wachezaji wao. Lakini kingine, lazima watu kuwe na kawaida, mashabiki wawe na kawaida kuheshimu wapinzani. Nani alowaambia timu zao ni lazima zishinde, alafu zikishindwa nongwa? Sio sawa sawa. Mpira wa miguu una matokeo matatu, msemo maarufu sana. Kuna kushinda, kuna kutoa sare au suluhu, lakini kuna kufungwa. Sasa kwa nini wao wanachagua matokeo ya aina moja tu ya kushinda, kushinda, kushinda? Watakuwa pia hawawatendei haki hao wapinzani, kwa sababu katika soka la kisasa huwa mnaangaliana, mpinzani wangu mzuri eneo gani, wapi dhaifu, ili nimuotee. Sawa. Sasa nyinyi wakati mnawajadili hivyo, na wao nao wanaangalia hivyo hivyo. Mnajua wale mkali wao pale nani? Pale bwana Shemalon Fondo. Ukali wake wote Shemalon Fondo huwa haoshi.
Che Malone Fondoh sio mtu wa kubutua, sio mtu wa tackling, yeye anafanya interception, anachukua mpira. Aha, basi tumuine hivi. Chama huyu bwana, huyu mtu wa kutumia akili nyingi zaidi, sio mtu wa maguvu maguvu. Sasa tunafanyaje? Muingilie mwili mara mbili mara tatu, utamtoa kwenye mchezo. Ndo soka ilivyo hivyo. Umeshaona? Na wao pia wanaweza kuangalia hawa wakifanya mashambulizi huwa wanapanda kule, wanabaki wachache, sisi tunapiga counter attack tunawafunga. Ndio soka ilivyo. Wakati mwingine mnaotewa, timu inaweza kawafunga hata kama sio bora sana, kwa sababu ikawajua kimbinu. Jwaneng Galaxy wamewapiga Wydad. Wydad, nani asiyojua kama Wydad ni bora sana? Wydad ni namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya Al Ahly. Jwaneng Galaxy haimo hata katika klabu 20 bora. Wameifunga Wydad kwao 1-0. Hakukuwa na maneno maneno mengi kama hapa ambako Simba imetoa sare 1-1. Simba unanielewa? Simba timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sare 1-1, kuna watu wanaongea sana. Lakini Wydad timu namba 2 kwa ubora barani Afrika wamefungwa 1-0. Hakuna maneno maneno hayo, na mechi ijayo wakienda mashabiki watajaa kuwashangilia. Sasa ili kwenda level zile za Al Ahly, level za Wydad, Esperance, sio kama nawafokea wala sio lengo la J&R Mtita TV, channel yako hii bora kabisa ifokee watazamaji, la I mean mashabiki, la hasha. Mashabiki ni muhimu sana. Bila mashabiki soka haliendi. Bila nyinyi mashabiki timu zetu hazitafanya vizuri. Mtaji kwa klabu, kwa timu zetu ni kujitokeza kwa wingi, kwa unga mkono. Matokeo yawe hasi yawe chanya. Kufanya hivyo ndo mtakuwa mmezisaidia hizi timu zetu, mmejisaidia wenyewe ili mpate burudani, mfurahi. Mkijifungia mwende kuwashangilia eti mnawakomoa, la hasha, mnajikomoa nyinyi wenyewe, kwa sababu wale wachezaji wameajiriwa na huenda hawana mahaba kama yenu, wao wapo kikazi zaidi. Ndio maana ushangae mchezaji wa timu A kesho anacheza timu B, yuko kazini zaidi. Shabiki, ukimwona shabiki atoka timu A kwenda timu B, huyo shabiki wa mchongo. Shabiki bwana, Simba ni Simba tu. Sasa wewe Simba Simba tu au wewe Yanga Yanga tu ndio utakayeumia. Stephane Aziz Ki kaja nchini hapa, mimi siamini, simsemei kwamba yeye ni shabiki lialia wa Yanga, ila yeye ni mfanyakazi lialia, atavuja jasho kwa Yanga kwa sababu ni kazini kwake, na pindi muda ukifika ataondoka tena timu nyingine na timu nyingine. Wewe shabiki wa Yanga utabaki hapo hapo. Sasa ukiacha kwenda uwanjani, wewe shabiki wa Simba unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe hiyo ndo timu yako. Mchezaji yule unayemuona pale wa Simba, timu yake kwa sasa, kwa sababu ni mwajiri wake, akimaliza mkataba kuna uwezekano, kwani wangapi hawapo sasa hivi Simba? Kwani Okra sasa hivi ni mchezaji wa Simba? Wewe unaamini Okra ni shabiki wa Simba? Nimetaja mfano tu Okra. Dejan Dejan ule mlete mzungu ni shabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba, alikuwa mwajiriwa wa Simba kwa kipindi chake, kama ni mechi mbili sijui tatu, kaitumikia Simba kamaliza. Kwa hiyo kipindi kile, kwa mfano wale kama unasusa kwenda Simba kwa sababu kuna Dejan, mfano vyovyote nimetoa tu mfano. Aliyeumia nani? Uliyeumia ni wewe shabiki, kwa sababu Dejan hayupo. Dejan hayupo. Sasa the same, simaanishi wachezaji waliopo wao sio mashabiki wa Simba, wapendi Simba, hapana. Lakini wao wajibu wao kwa klabu ni ajira, lazima waitumikie kadiri wanavyolipwa. Wewe shabiki una cha ziada, wewe sio ajira, wewe ni ya kwako, it's your baby. Nenda uwanjani, ni mtoto wako, ni mahaba yako mwenyewe, yako moyoni, namna pekee kuisaidia timu yako. Kama unamuona Chama yuko chini, wewe nenda uwanjani kamshangilie, umuinue, tekeleza wajibu wako. Kama unamuona Mwalimu Kadena na timu yake nzima, Kibudi yupo chini, kamuinue. Ukibaki nyuma unamuathiri Kibudi, na ambao ukimwathiri Kibudi na yeye anakuathiri kwa sababu hutapata matokeo unayotaka. Bwana, nimeongea vya kutosha, lakini muhimu mashabiki wajitokeze kwa wingi. Wao wasipojitokeza, wameona mziki wa wenzao kule Wydad kwa mfano Mohamed wa tano, hawana dogo. Sawa. Sasa mashabiki wa Simba nao wasiwe na dogo, na inafahamika kwa CAF miongoni mwa nchi ambazo mashabiki wa soka wanaunga mkono timu zao ni Tanzania. Kwa nini wanataka kuharibu hii status, hii hadhi? Wajitokeze kwa wingi ili kusudi siku nyingine michuano mikubwa mikubwa pia iendelee kuja nchini.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga Square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.